Kweli mtu ameokoka sawa sawa na ni muombaji, mwenendo, tabia, usemi, maombi yana prune, yanamshape huyu mtu, anajua hata namna ya kuongea. Anajua kuongea. Huwezi kusikia mpendwa anasema, ah, mwanangu, mimi nasepa. Nasepa mwanangu. Shosti. Eh? Maana nasikia nini jina lingine? Tajeni, mbona mjui? Mbona mnataja huko? Eh, lingine? Eh? Mwanangu, shoga yangu. Yaani wewe mpendwa, mpendwa kabisa na akili zako timamu una shoga. Yaani wewe shoga yangu. Shoga yangu kanisani. Haya kule. Wale ukawafundisha nini wewe ukasema shoga yangu. Shoga yangu, shoga. Mwana, msela, mwana, si nini? Na nini? Na yale mengine yale. Siwezi kuyataja hapa. Si unajua na unayasema. Maombi yana shape, usemi, mwenendo, tabia ya huyu lazima ashepiwe kwenye maombi. Ukiacha maombi unakuwa mpagani, mpagani atoka nyuma. Na ndio maana ukikaa na watu wanauliza hivi, kwani na fulani naye kaokoka? Yaani anauliza na fulani naye kaokoka. Unafikiri maswali kwa nini wanauliza? Wanaelewa, usiwaone wachukulie hivyo. Wale wanajua yule aliyeokoka yukoje, anabadilikaje, yukoje, ongea yake, wanaelewa vizuri. Kwa hiyo wakikuona unajikanyaga kanyaga, unajichanganya, wanakuangalia tu nini? Yeye walokole. Wanaelewa. Ndugu zangu, maombi yana nguvu. Yanabadilisha usemi, tabia, mwenendo. Yanabadilisha. Na nina ushahidi, siongee kwa copy na kupaste. Nina ushahidi. Mimi nilikotoka na kujua, nilikuwa kwenye dini na msalaba mpaka chini hapo. Na vyote nilikuwa nafanya. Nilikuwa nakula bangi, sigara, vyote hapo ndio kwamba kunywa kidogo usilewe. Alafu naweka msalaba. Kwa akiondoka kitu. Kajaza mwenyewe. Lakini maombi nilipoingia kwenye imani hii, nikaona kwamba kumbe Yesu anabadilisha, Yesu anasamehe, Yesu anauisha upya. Na